Kutukia kwa sababu tukio hili ambalo tumelisoma, habari za huyu mtu anaitwa Kishi, na wameeleza nambari zake kwa watu kadhaa, lakini wanasema alikuwa na kijana tena mzuri toka kwenye mbega zake, na katika vijana wote katika Israeli hamkuwa na mtu mwingine alikuwa mtanashata kama yule Sauli. Bible inasema huyu mzee Kishi punda zake walikuwa wamepotea. Askofu, unaweza kufikiria habari tu za punda. Punda walikuwa wamepotea. Akamuita kijana wake Sauli, akamwambia, nenda katika nchi ya Shalisha na katika vitongoji vyake ukanitafutie punda wangu, maana punda wamepotea. Wakaondoka usubuhi, wakaenda kuwatafuta punda, wakapita miji kadha wa kadha, kama vile tulivyokwisha kusoma. Maandiko yanasema wakawa wamechoka, jomboni mwao wamekula chakula wamemaliza. Yule kijana Sauli akamwambia mtumishi wa baba yake, manake kisha nimwambia Sauli, chukua mojawapo watumishi, nendeni mkatafute punda. Na sasa punda wamekosa. Kijana akamwambia mtumishi wa baba yake, turudi kwa baba ili kwamba baba yetu asije akaanza kufikiri habari zetu, akaacha kufikiri habari za punda, akaanza kufikiri habari zetu, maana tumekawia siku kadha na punda wa baba yetu hatujaweza kuwapata. Lakini mtumishi wa Sauli, wa kijana wa Sauli, akamwambia, la, twende kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa mwonaji, na tutamuulizia habari ya safari zetu, na yeye anaweza kutuambia, maana katika mji huu kuna mtu wa Mungu tena mwenye kuheshimiwa. Nataka ukienda kwa Biblia yako, underline that word. Kuna mtumishi wa Mungu tena mwenye kuheshimiwa. Praise be the name of the living God. Na huyo mtu asema yoyote, basi anayoyasema yanatukia. Tuende kwake tumuulizie habari za punda, labda atatueleza habari za punda wetu. Sitaki kueleza mambo haya maana muda wangu hutoshi, labda katika forum zingine ama katika nyakati zingine, lakini maandiko inasema yule kijana Sauli akamuuliza mtumishi, tutaendaje kwa huyu mtu mwenye kuheshimika na hatuna chochote ambacho tumebakisha? Yule mtumishi akasema, ninazo shekeli kadha ambazo nilizobakisha. Tutaenda kwake, tutamuuliza habari zetu, naye atatuonea habari ya njia zetu. Bible inasema basi wakasema haya na tuende, wakakubaliana. Hamna kitu kizuri kama watu wanaokubaliana katika jambo. Jina la Mungu litukuzwe. Bible inasema wakafika, wakawapata mabinti watatu waliokuwa wakienda kuteka maji. Wakamuuliza, je, mtumishi wa Mungu yuko? Mwonaji yuko? Wakamwambia, ndiyo, yuko mbele yenu hapa, maana siku hii ya leo ndiyo siku ya kutoa dhabihu, naye amekuja kutoa dhabihu, na watu hawatakula mpaka atakapofika. Hata sisi tulipofika hapa hatukula mpaka walipofika. Bwana asifiwe. Wakamwambia yupo, nendeni kabla hajaingia orofani ili kuanza kutoa dhabihu, maana hatuwezi kula chakula mpaka atakapotoa dhabihu. Basi wakakimbia nao wakatoa habari zao. Namalizia kwa kusema hivi, maana muda hautoshi. Huyu mtumishi wa Sauli aliyetembea na kijana wa Sauli alimheshimisha mtumishi wa Mungu, akamtambulisha Samueli kama mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu mwonaji Samueli akamtambulisha mtu aliyeheshimiwa. Naelewa katika mji huu kuna maaskofu wengi na watu wengi, lakini hapa kuna mtu wa Mungu anaenzika na kuheshimiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku zangu za maisha sikudhani yaweza fika kama hapa. Hata tulipokuwa tukifanya huduma kwa pamoja na wewe, nilikuwa nimekualika tu kuhudumia kina mama, maana nilikuwa nimekusikia ukihubiri mahali na nikasikia huyo mtu analo neno la Mungu. Kuna mtu mwenye kuheshimiwa, akamheshimisha huyo mtu wa Mungu. Jambo la pili tunaweza kujifunza hapa ni ya kwamba, ama jambo la kwanza nimesema alimheshimisha. Ndugu zangu wa Kristo na watu wa Mungu, tukitaka kwenda mbali, waheshimisheni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Walio chini yako, walio juu yako, Kuheshimisha mambo mengine katika maisha tung'ang'ane. Basi akamheshimisha yule mtumishi wa Mungu. Namba 2, walionyesha imani waliokuwa nayo kwa mtumishi, kila asemalo hutumia. Kwa hivyo waliamini kile atakachosema katika maisha yao lazima kitatimia. Kila tamko atakaolitamka, atakalolinena juu ya maisha yao, ya kwamba itatimia. Kwa hivyo walikuwa na imani, hawakubahatisha mahali wanaenda, kama vile sisi hatujabahatisha pia. Tuna imani na mahali ambapo tulikuwa tukienda.
Amen.
Inafundisha nini? Ya kwamba wali
Yes,